Mambo vipi mwanafamilia wa Together Online, na tumekutana kwa taarifa zote ambazo zinatokea kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, kama nilivyotoka kuambia kwamba huyu dada ambaye anajulikana kwa jina la Shakila ameweza kuzua mengi kweli kweli, ameweza kuzua mabaraa mengi kweli kweli. Baada ya kusema kwamba yeye kuanzia siku ya jana atakuwa anatoza watu kujibu ze DMs si chini ya dola 50. Kwa kama huna dola 50 basi usitegemee atasoma DM yako, usitegemee siku moja atakuja kujibu chochote. Utakuwa unatuma tu, lakini kujibiwa inakuwa ni changamoto sana. Kwa hiyo ili aweze kukujibu, kama manake kimtumia mambo akajibu poa, manake utakuwa umeshalipia dola 50, kiasi cha 117,000 za Kitanzania. Sasa CARISA ambaye ni modo kutoka hapa Tanzania, mtu ambaye anafanya vizuri sana kwenye swala la modo, amekuja pia akatoa siri. Sasa huyo akasema kwamba huyu anayesema kwamba kujibu DM ya kwake itakuwa na cost almost 117,000, wakati mimi huyu mwanamke kanitumia DMs nyingi sana, ananibembeleza, ananitaka. Kwa hiyo naye CARISA anasema kwamba kwa nini na mimi nisiweke kiasi cha pesa hicho ambacho amesema yeye atakuwa anatoza, na yeye akasema kwamba kuanzia leo mimi nitakuwa natoza dola 150 kujibu DM za watu. Na of course CARISA ameamua kumuumbua huyu dada kwa sababu ameweza ambaye anasema kwamba yeye sasa hivi hawezi kuwa anajibu DM za watu. Alafu na yeye huyu dada kumbe alikuwa anamsumbua CARISA kweli kweli, alikuwa anamsumbua sana. Yaani huyu dada alikuwa anatuma message kama 10, lakini mwamba anajibu message moja. Unajua zile hivi ushakutana na situation eh? Kumbe kuna wanawake ambao wengine pia wanateseka sana, kwa sababu mimi nilikuwa nafikiriaga tu ni wanaume. Mwanaume unakuta unamtumia labda piece ambayo umeielewa sana, unatuma message 5 anajibu moja, au hiyo message yenyewe anajibu kesho. Yaani unakuwa unasema ah, so dada simisha jamani, si nifanyeje tu, yani unampigia simu apokei. Ukimtumia message labda juzi, mambo si nimemkaje vitu, anakuja kujibu message ya juzi leo, anakuambia kwamba nimeamka salama, ya juzi, wakati lote nimemtumia message nyingine, vipi unaendeleaje, mambo ni mengi kweli kweli. Kwa hiyo wanaume huwa tunapitia kwenye situation kama hizi. Kumbe kuna madada pia ambao wanapitia situation ngumu kama hizi hizi. CARISA ameweza kutoa siri baada ya kuwa ameposti DMs nyingi kweli kweli za huyu dada ambaye alikuwa anampostia, anamtumia mshikaji, lakini mshikaji alikuwa hajibu. Lakini ukiangalia hapa ilikuwa ni tarehe 24 Aprili 2021, lakini pia ikaja tarehe 20, okay, hiyo ikajibiwa kwa hiyo siku tarehe 24 hiyo hiyo akamjibu. Aliweza kutuma, alisema hey CARISA, CARISA akasema hey hey. Huyu dada akasema kwamba how are you? Afu mwamba akazinda akatuma tena nyingine kwamba nimeogopa mara ya kwanza, nilijua hutonijibu. Alafu tena akaandika kwamba yani picha zake CARISA huyu dada zinampelekea kufanya maniaje bafuni akienda kuoga, kwa sababu picha zake zinamshawishi sana. Lakini mwamba akazinda hakujibu. Akatuma tena voice note, akawajirekodi, akaanza kuongea, anamwambia kwamba nilikuwa siamini kama unaweza kunijibu vitu kama hivyo. Kwa hiyo manake akawa na ile excited kujibiwa na CARISA. Alafu baadaye CARISA akawa amevunga kujibu tena, akamwambia hey CARISA, ilikuwa tarehe 2 Mei, manake baada ya siku tarehe 24 ndo waliongea, alimtumia DMs tarehe 24 mwezi wa 4 2021 hiyo, lakini haikujibiwa na CARISA, ilijibiwa tu ile hey hey, akaongeza message zingine lakini hazikujibiwa. Tarehe 2 Mei mwezi wa 5 tena udada akatuma akamwambia hey CARISA, CARISA kachill, lakini baadaye akamwambia kwamba can you be part of a reality show, kwamba manake udada akaja na gia ya kwamba ana reality show yake, kwa hiyo wanamuomba CARISA au miongoni mwa watu ambao watashiriki kwenye hiyo reality show. CARISA akamjibu, ilikuwa tarehe 2 hiyo. CARISA akaja akamjibu tarehe 3 mwezi wa 5 2021 akamwambia show gani? Huyu dada tarehe 3 hiyo akajibu, yani yuko active sana, lakini mwamba yeye anachiri, yani hana haraka kabisa. CARISA akamuuliza kwamba show gani? Huyu dada akasema kwamba okay, kwamba nimekupigia lakini hujapokea simu. Afu akamwambia kwamba you will tell me what time should I call you, kwamba utaniambia muda gani wewe nakupigia, lakini CARISA hakujibu tena. Dada akamuita CARISA, CARISA kimya, mwamba akachili. Mwamba akachili. Sasa Hizo ni DMs ambazo CARISA ameweza kuzivujisha, na akaja akasema kwamba na mimi kuanzia leo ninachaji dola 150 kufungua DM za mademu, nimechoka. Huyo ni CARISA anakwambia kuanzia sasa yeye atakuwa anafungua DMs za madada kwa dola 150, karibia 350,000 kabisa huko. Huyo anasema kwamba CARISA ameshare na kutuonyesha Shakila wa Kenya aliyesema hajibu DM ya mtu mpaka utumie dola 50. CARISA ametuonyesha DMs zikionyesha Shakila akiwa anamtongoza. Pia CARISA ameongeza kuwa kusema ukweli kuna mastaa wa kike wa hapa Bongo kama 23 hivi kwenye DM yake, lakini hajawahi kuwajibu. CARISA anasema yeye ndo mwanaume wa kwanza East Africa kuwa na DM nyingi za wanawake kwenye Instagram yake. CARISA amemaliza kwa kusema na yeye ataanza kucharge dola 150 kwa mwanamke kujibu DM za hao wanawake. Huyo ni CARISA. Anasema kwamba Maslay Queen mnaoposti, Maslay Queen mnawaposti wanataka walipwe, mi kwangu kuna mastaa zaidi ya 23 in my DM na bado sina time. I don't think kuna mtu ana DM nyingi za wanawake zaidi yangu East Africa. I have been that guy my whole life. Mimi huwa sijibu DMs kihovyo hovyo. Mambo ni moto kweli kweli. Kwa hiyo watu walimwengu wakabidi waanze kumshangaa huyu dada ambaye alikuwa anajikuta yeye ni star, alikuwa anajikuta yeye ni mwamba kweli kweli, akajikuta yeye ni mwamba imara, kwamba anamtumia DM, amemtumia CARISA, afu anakuambia mimi kujibu DM za watu itakuwa na kosti dola 50. Kwa hiyo akamwambia kwamba kumbe huku ushaye kujipendekeza kwa CARISA, ulikuwa unamtaka mwamba, unamtumia message kama 4 hivi hajibu. Ukiangalia hapa alizokuwa anazituma, alituma ni zaidi, alituma zaidi mara ya kwanza ametuma message kama 4 ikajibiwa moja, akatuma na voice note lakini haikujibiwa. Ikaja ikajibiwa alipomwambia kwamba nataka nikuweke kwenye reality show yangu, akauliza reality show gani? Dada akatirika maskini wa Mungu, lakini hakujibiwa. Kwa mambo yalikuwa kama hayo. CARISA anavimba sana, anakuambia yeye issue kama hizi ni kawaida sana kwake. Wanawake wengi sana wanamtafuta, wanawake wengi sana wanam DMs wakitaji kuwa naye karibu, lakini yeye ndio hivyo, huwa anavunga na mwako kuwapotezea, kwa sababu haoni faida yoyote ya kuwa nao, haoni faida yoyote ya kuanza kudate na wanawake kama hao. Hivyo tu. Na anakuambia kuna mastaa zaidi ya 23 hapa Tanzania wanawake ambao wanamsumbua CARISA sana. Jamani ni hatari, hatari kweli kweli. Bwana, hizo ni baadhi ya komenti za watu. Juu na maoni gani? Wewe comment yako sisi nayo, tukutane baadaye endapo Mola akijalia. Ciao.